Yes, naamini ukizisikia na kutizama hizo shangwe hazina haja ya kueleza sana sana kinachoendelea, kinachoonekana na kilichofanyika. Hii ni uthibitisho wa ile kauli ya Harmonize ambayo aliitamka kwamba yeye jukwaani ni namba moja. Of course ni moja kati ya kitu ambacho kinatia hamasa, kinatia furaha, lakini pia na faraja kwa wapenda muziki na wenye nia njema na ukuaji wa wasanii wetu. Ni kitu ambacho kwa yeyote ambaye anafuatilia Bongo Flava, kwa yeyote ambaye ana mapenzi na muziki wetu, kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa ni sehemu ya furaha kwake na faraja vile vile. Harmonize amefanya kwa mara ya kwanza show sold out Australia. Nadhani sasa anaweza akawa anatambua kwamba ni sehemu gani ambako soko lake limekuwa kubwa. Kweli Marekani amefanya show nyingi, lakini zilizokuwa na mafanikio makubwa ni mbili kama tatu hivi, zile ndio zilikuwa na watu wengi sana. Ila tangu ameingia Australia kuanzia Sydney na usiku wa jana alikuwa Adelaide, kote ni full house. Kubwa zaidi ni ya Adelaide ambayo waliuza tickets zote. Jembe ni Jembe akathibitisha kwamba ni sold out show, lakini pia akawa amempongeza Harmonize kwa kila alichokifanya. Ni mambo gani yaliyopelekea hiki kitu kujitokeza? Kwa nini Harmonize amekuwa na fan base kubwa sana Australia? Imekuwaje ikawa ni sold out show? Na kwa nini Jembe ni Jembe ameweka imani kubwa na kumpa pongezi nzito Harmonize? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Majibu ya maswali yote hayo yanapatikana hapa. Nikusii tu kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV na huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, muda ni wako sasa na nafasi ipo. Tizama upande wako wa kulia mwa hiyo video kuna alama nyekundu imeandikwa, ina maandishi yameandikwa subscribe. Iguse hiyo. Baada ya hapo itakuletea alama za kengele, zipo kama tatu. Wewe bonyeza tu ile ya kwanza juu imeandikwa all notifications. Baada ya hapo utakuwa umefungua taarifa zote za Hatua TV, kwa maana ya kwamba kila video ambayo Hatua TV tunaiweka hewani basi itakufikia sehemu na eneo lolote lile utakalokuwepo. Huhitaji kutupigia simu wala huhitaji kuisearch tena Hatua TV on YouTube. Baada ya kufanya hivyo utakuwa unapata taarifa kwa maana ya notification moja kwa moja. Na mwisho wa hii video, kama utaipenda basi bonyeza like, lakini pia usisahau kutuachia maoni kwenye ulimwengu wa comment. Kama kuna kitu ambacho sijakizungumzia na unataka kukiongezea katika sababu zilizompelekea Harmonize kufanya vizuri zaidi ya Australia, pia unaweza ukaacha ujumbe wako kwenye ulimwengu wa comment na kushirikisha kwa maana ya kushare na ndugu, jamaa na marafiki. Turejee kwenye show ya Harmonize na ubora ambao ameuonyesha. Kiukweli ni miongoni mwa vijana ambao wanaonyesha wazi kabisa nia njema ya kukuza na kuendeleza muziki wake. Kwanza juzi kati tu hapa aliandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nadhani sasa ndo ameenda kuuthibitisha kwamba yeye kwenye stage hamuogopi mtu na yuko vizuri. Na kabla hajaweka ujumbe huo alisema, I'm not focused on making hit songs because that creates comparison and hate with other hit maker. I am just a good music maker. It's a period. Let's see on this June. Alikuwa anasema kwamba yeye saizi hazingatii sana, aweke akili yake kwenye kutengeneza hit song, nyimbo ambazo zitakuwa pendwa na zitaenea zaidi kwa haraka, isipokuwa kwa sababu zinaleta mlinganisho, lakini pia na chuki na watengeneza nyimbo nzuri vile vile. Isipokuwa yeye saizi anajikita zaidi katika kutengeneza muziki mzuri. Hiyo ikawa ya kwanza. Ya pili akasema, nafikiria tu kwa sauti kubwa, nahitaji show ama tamasha ambalo litanisimamisha mimi na msanii mmoja yeyote ambaye unamfahamu. Tuimbe nyimbo zetu zote kubwa kwa msanii yoyote unayemfahamu Tanzania na unayemwamini. Alafu hizo nyimbo zisiwe zilizoshirikishwa, kila mtu awe na wimbo wake mwenyewe. Tusimame na tufanye juu ya jukwaa moja, yani weka niweke, hata kama mtaandaa katika uwanja wa Mkapa, halafu tuone nani atasimama. Mimi ni mtu ambaye ni undisputed, yani hazuiliki. Konde Boy, call me number one. Hii kauli ikaleta mijadala sana, lakini ndio aliyoenda kuithibitisha baada ya kufika huko Australia. Kwanza kabisa alianzia Sydney ambako jana juzi tuseme alifanya show nzuri kabisa, watu wakaiponda kwamba sawa amejaza, lakini mbona eneo lenyewe linaonekana kama ni store, linaonekana kama ni kitu gani? A lot of stories zilikuwa zimetengenezwa. Sasa jana tena akatengeneza a major story baada ya kuweka kuperform maeneo hayo na amejaza vibaya mno. Ameshare nasi baadhi ya pictures, watu wakishangilia, wakifurahi, videos. Of course the vibe was on. Yeye mwenyewe unamuona kabisa, ukiona Harmonize katoa shati ujue tayari mzuka ulipanda na show ilikuwa na vibe ya kutosha. Ukipita kwa Jembe ni Jembe ambaye pia naye ni boss na manager, lakini pia business partner wa Harmonize, yeye mwenyewe ameunga mkono na kumpongeza Harmonize kwa kila alichokifanya. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunazungumza mambo mengi na maneno mengi sana, lakini uhalisia lazima ukae sehemu yake. Of course kwa alichokifanya mwamba anahitaji pongezi. Jembe ni Jembe akashukuru kwanza raia wa Australia, eneo ambalo linaitwa Adelaide, kwa kujitokeza kwa wingi kununua topic, I mean, kununua tickets nyingi na kusababisha ikawa ni sold out show. Lakini furaha yake kubwa zaidi Jembe ni Jembe haikuishia hapo. Tunafahamu tangu ametoka naye Marekani Harmonize na kwenda Australia, ni mtu ambaye alikuwa anatuonyesha karibia kila tukio, namna walivyopokelewa airports, namna ambavyo wameingia hotelini, alituonyesha sound check ilivyofanyika, lakini kubwa zaidi hajaficha furaha yake, huku akisisitiza wazi kabisa kwamba anamwamini Harmonize na anaamini atafanya kitu kizuri zaidi na zaidi huko mbeleni. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinatia moyo na vinaongeza hamasa sana. Sasa kwa nini alijaza huko? Kwanza kabisa kitu ambacho nimeona na ambacho ni improvement kubwa sana na wasanii wengi wanatakiwa kujifunza, ni kujifunza kutokana na makosa. Mwanzoni Harmonize ametoka kwenda Marekani, show zingine zilikuwa ni za ajabu, zingine ajazi, lakini zingine alipiga hela. Hii ni kutokana na namna ambavyo promotion ilifanyika, kwa sababu haikuwa ya kutosha na haikuwa kubwa. Lakini pia ni maeneo ambayo tunahitaji kutumia nguvu zaidi, kwa sababu Watanzania na watu wa Afrika Mashariki ni wachache, hivyo tunahitaji kuwashawishi sana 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 hao wachache waliopo, ili na wao washawishi marafiki zao. Lakini kwa upande wa Australia, promotion iliyofanyika ilikuwa ni kubwa na management ya Harmonize ilikuwa imesimama katika kuhakikisha wanaridhishwa na hiyo promotion, na ndio maana ukiangalia show ya kwanza imejaza, show ya pili pia imejaza, na ameondoka kwenda mji mwingine kwa ajili ya show ya tatu ambako tayari advertisement kwa juu ya ujio wake zilishatangazwa muda mrefu. Lakini kwa nini pia show ilikuwa na vibe kubwa sana? Kwa sababu DJ7 alikuwepo kwenye mashine, tofauti na Marekani ambako alikuwa ana play na anacheza na DJs yote, na tunafahamu jamani, mzee wa live, of course Harmonize kwenye live yuko vizuri mno. Lakini safari hii alikuwepo DJ ambaye anamfahamu Harmonize in and out, anajua wapi nipite, na wamekaa pamoja kuandaa playlist, lakini pia ni watu ambao wana muunganiko mkubwa sana na wenye impact kubwa katika industry yetu ya Tanzania. Sasa hii ikaongeza vibe mara mbili zaidi, kuanzia kwa msanii, DJ na audience wale ambao walikuwa wamejitokeza. Lakini cha tatu kilichosababisha kufana zaidi, ambacho pia si cha muhimu sana na si kikubwa sana, ni kutokana na Harmonize bwana alishawahi kupata bebebebe Australia. Tunafahamu ni eneo ambalo anatokea bidada aliyekuwa naye Bennett kipindi anatoka Marekani mwaka 2021, aliyempa heshima, alimpa nafasi kubwa ya kuwa naye kwenye mahusiano, lakini pia kumtambulisha Bongo, si mwingine ni Brianna. Kule ni nyumbani kwao. Sasa je, watu wengine wanasema yawezekana Brianna Australia jina analo pia kidogo, so hii ilimuongezea baadhi ya fan base Harmonize huko, kitu ambacho ndo maana kama nilivyosema si sababu kubwa sana iliyofanya jamaa show yake iwe vizuri kabisa. Mimi naamini advertisement iliyofanyika kule ni kubwa, lakini pia nguvu ya nyimbo yake Single Again, kwa sababu ilivyochezwa, oh my God, hakuna mtu ambaye alikuwa amesimama, na wanaonyesha kabisa watu namna gani wanashangilia na wana vibe na mwamba. Hakuna raha unaenda kufanya onesho ambalo kwa namna moja ama nyingine wewe mwenyewe toka ndani Linakupa furaha na linakufanya uenjoy kabisa. Ndicho kilichojitokeza kwa Harmonize, kwa sababu amekutana na watu ambao wamempa raha, wamempa furaha, kitu kilichomfanya yeye mwenyewe aenjoy na kufurahia zaidi. Mimi sina lolote naloweza kupanga zaidi zaidi. Namuombea kila lenye heri katika show mbili zilizosalia, ili zote pia ziwe na hali kama hiyo. Unajua, inaweza ikamuongezea nguvu, inaweza ikampa ujasiri wa kwenda kimataifa zaidi. Na ikumbukwe alishatangaza tarehe 16 anaenda kuachia wimbo mwingine mzuri ambao alisha tease mapema, inaitwa Morning Call. Wakati kule mtoto wake, kijana wake, mdogo wake wa damu Ibra, yeye ana Night Call. So nini kitajili? Endelea kukaa karibu na Hatua TV. Kipi nimekisahau? Unahisi ni kipi unaweza ukaongezea? Tuachie katika ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe na kutana on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, si dhambi. Ukipenda hii video basi like, mwambie na ndugu yako, jirani yeyote kwamba Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Ukipendezwa kuchati nasi Instagram, ukienda kwenye biography ya Hatua TV pale utakutana namba ya WhatsApp, unaweza ukachati nasi moja kwa moja nasi tutakujibu kwa wakati. Lakini pia Facebook tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.